بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يقول الحق تبارك وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Surat Al Baqara kuanzia aya nambari 238 mpaka 242. Tumezisoma aya hizi zote ikiwa lengo ni kuzifasiri katika majlisi ya leo kwa kadri ya vile ambavyo Allah Azza wa Jalla atatupa taufiki. Tukiweza kufanya hivyo falhamdulillah, lakini ikiwa hazitamalizika basi tutakuja kumalizia kwenye ngwe zifuatazo. Aya nilizoanza kuzisoma tulishaanza kuzifasiri kwenye majlisi iliyopita, min qauli llahi ta'ala: hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kwenye majlisi iliyopita tulianza kufasiri aya hii ya 238, hafidhu ala salawati, zihifadhini, zilindeni, zichungeni sala zote, bi maana sala tano za faradhi, wasalati alwusta, lakini pia ilindeni na ichungeni, ihifadhini sala ya kati na kati. Tukaeleza kwamba sala inayokusudiwa hapa ala sahih ni salat al-asri, na hii inaonyesha umuhimu wa sala hiyo, pamoja na kuwa sala zote tano ni muhimu na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini imetajwa sala ya alasiri kwa kujitegemea kuonyesha umuhimu wa pekee. Na tukazinukuu kadhalika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha umuhimu wa salat al-asri. Na kwa majlisi hiyo muda uliishia hapo, tukakomea kwenye salat al-wusta. Kwa hiyo leo tuko katika mwendelezo kuanzia maneno ya Allah azza wa jalla, waqumu lillahi qanitin, pamoja na aya zinazofuata. Na kwa kuwa tumesoma aya nyingi, kama ulivyo utaratibu wetu, tutatoa tafsiri kwa mukhtasar, tafsiri ya ufupi, alafu tutakuja kuanzia pale tulipoishia. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zilindeni swala zote za faradhi pamoja na sala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu. Fa in khiftum, mkiingia katika hali ya hofu na uoga, farijalan au rukbana, basi salini mkiwa mnatembea au mko juu ya vipando. Fa idha amintum, mtakaporudi katika hali ya amani, fadhkuru llaha, endeleeni kumdhukuru Allah azza wa jalla, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kama alivyokufunzeni yale mliyokuwa hamyajui. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, na wale wanaofariki miongoni mwenu na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, basi waache wasia kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, waendelee kuhudumiwa ndani ya mwaka mzima bila ya kutolewa kwenye makazi yao. Fa in kharajna, ikiwa watatoka wenyewe, fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, hakutakuwa na dhambi juu yenu kwa kile walichokifanya wenyewe kwa nafsi zao katika mema. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma. Walilmutallaqati mata'un bilma'rufi, na wanawake waliotalikiwa watapewa kitoka nyumba kwa wema, kwa mazoea.
Haqqan 'ala almuttaqin, ni haki kufanya hivyo kwa wale wacha Mungu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, hivyo ndivyo ambavyo Allah anazibainisha kwenu aya zake, la'allakum ta'qilun, ili mpate kutia akilini. Taban, katika aya hizi kuna mambo kadhaa yamezungumziwa, lakini bado yapo katika kufanana, ndio maana tumezisoma pamoja. Na aya zinazofuata baada ya aya hizi inawezekana ikawa kuna maudhuu tofauti kidogo. Kwa hiyo turudi pale ambapo tunatakiwa tuanzie. Hafidhu ala salawati was salati alwusta, zihifadhini zilindeni sala zote za faradhi pamoja na sala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah azza wa jalla mkiwa na unyenyekevu. Waqumu lillahi qanitin, simameni katika sala mkiwa mnasali kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qanitin, mkiwa mna khushu', mmetulia, mmetulizana. Katika maneno haya ya Allah azza wa jalla, Allah anawaelekeza waumini wanapokuwa katika ibada ya sala wawe na khushu', wawe na unyenyekevu. Na neno alqunut limefasiriwa kwa maana mbalimbali, lakini almaana almutabadir, maana inayokuja haraka haraka katika makamu hii, alqunut bimaana alkhushu'. Kwa hiyo waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah azza wa jalla mkiwa mna unyenyekevu. Na hivi ndivyo muumini anavyotakiwa kuswali sala yake. Na sala iliyotimia ni ile sala ambayo ina unyenyekevu, ina khushu'. Yaqulu Allahu azza wa jalla qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lakini kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa amekaa msikitini, katika kisa maarufa, akaingia bwana mmoja akasali, akaja akamsalimu Mtume. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena, kwani swala uliyoswali ni kama vile hujaswali. Yule bwana akarudia mara mbili tatu. Mtume anamwambia rudi kaswali tena, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho akasema ya Rasulullah allimni fa inni la uhsinu ghaira hadha, ewe Mtume wa Allah nifundishe, siwezi kuswali kwa namna bora kushinda hivi nilivyoswali, hapa ndio mwisho wa uwezo wangu. Mtume alayhi salatu wasallam akampa maelekezo kwamba kila hatua katika swala unatakiwa kuwa na khushu', utulivu, unyenyekevu. Ndio muktadha wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na khushu' hii iliyoelekezwa katika aya hii kunaingia chini yake vitu vingi, na katika vile ambavyo wanazuoni wanavitaja vinaingia katika maana ya al-khushu' ni tarkul kalam, kuacha mazungumzo mtu akiwa ndani ya sala. Na zimekuja baadhi ya riwaya kwamba aya hii katika sababu za kuteremka kwake ni kwamba masahaba mwanzoni walikuwa wanaruhusiwa kuzungumza ndani ya sala. Yaani mtu ana jambo lake anamsemesha mwenzake, mwenzake anamjibu na ibada inaendelea. Lakini baada ya kuteremka aya hii waqumu lillahi qanitin, ikawa ni kama vile agizo la Allah kuacha mazungumzo watu wanapokuwa ndani ya as-sala. Japo inavyoonekana kwa mujibu wa dalili, katazo la watu kuzungumza ndani ya sala kama ilikuwa kabla ya kuhamia katika mji wa Madina. Katika mji wa Makka katazo lilikuja, na aya hizi za Suratul Baqara ni katika aya zilizoteremka katika mji wa Madina. Lakini ala kulli hal, wanasema katika yale yanayoingia kwenye qunut fi sala ni tarkul kalam, ni kuacha mazungumzo yasiyohusiana na sala. Katika hadithi sahihi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu ta'ala anhu, na ni kisa pia maarufu, alikuwa anasali nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam, fa'atasa rajulun, mtu mmoja akapiga chafya. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami akamwambia yarhamukallah ndani ya sala. Watu wakajaribu kumnyamazisha kwa kujipiga kwenye mapaja yao. Mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akamuita Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami akamwambia inna hadhihi as-sala la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas, hii swala si sehemu ya kutia maneno ya watu. Unaweza ukajiuliza yarhamukallah ni maneno ya watu? Maneno ya watu.
Si katika maneno, si katika adhkari za swala. Au ndani ya swala kuna yarhamukallah? Hamna. Kwa hiyo ni katika maneno ya watu, pamoja na kuwa yamefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini madamu si katika nyiradi za sala, hayo si maneno ya sala, yatakuwa ni maneno ya watu. Inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, inma hiya at-tasbihu wat-takbir wa dhikrullah. Kilichomo ndani ya sala ni kumsabihi Allah azza wa jalla, kumtukuza Allah azza wa jalla na kumtaja Allah azza wa jalla kwa maana pana kama tulivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Katika kisa kinachosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, anasema kabla hatujahamia katika mji wa Habasha tulikuwa tukimsalimia Mtume katika sala, anaitikia salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, na yeye anaitikia wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini anasema tuliporudi, fasallamtu ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi salah falam yarud alayya salam fajani ma qaruba wa ma ba'uda, nikamsalimia Mtume akiwa ndani ya swala hajaitikia. Yakanijia mawazo mengi sana, itakuwa nimefanyaje au nishakuwa mnafiki, kwa nini hajajibu? Lakini baada sallam alayhi salatu wassalam, baada ya kutoa salamu akamwita Abdullah ibn Mas'ud akamwambia kilichonizuia ni sala. Inna Allaha yuhdithu min amrihi ma yasha waqad ahdatha alla takallamu fi salah. Allah azza wa jalla anatoa maelekezo vile atakavyo, na katika yale aliyotuelekeza tusizungumze tukiwa ndani ya sala. Na katika riwaya nyingine alimwambia inna fi salati la shughla, hakika ndani ya swala kuna shughuli. Kwa hiyo katika maana ya khushu'u fi sala ni tarkul kalami fi sala, ni kuacha mazungumzo ndani ya sala, jambo ambalo hapo awali ilikuwa inafaa kuzungumza. Ndio maana watu walikuwa wanasalimiana wanaitikia salamu, lakini baada ya katazo hakuna kuitikia salamu ndani ya sala, labda kwa ishara. Umefunga sala, amepita mtu assalamu alaykum wa rahmatullah, wanaweza akaitikia kwa kuinua mkono hivi, lakini mwanzo walikuwa wanaitikia kabisa wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu naendelea na kisomo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akiingia mwingine assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah ihdina siratal mustaqim. Walikuwa na uhuru huo, lakini lilikuja katazo ili ile maana ya khushu' itimie na ile maana ya khushu' ikamilike. Aidan waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah mkiwa wanyenyekevu. Na katika maana halisi ya unyenyekevu ni kuswali swala kwa moyo ulio hadhir, yani wewe mzima mzima uwe ndani ya sala, sio mwili uko kwenye sala na akili iko sehemu nyingine. Hadha yunafi alkhushu', hii inakwenda kinyume na alkhushu'. Unatakiwa uswali biqalbin aqilin hadirin, kwa moyo ambao upo pamoja na wewe katika ile sala, kwa moyo ambao upo hadhir. Na Allah azza wa jalla haipokei swala kwa mtu ambaye moyo wake haupo katika swala hiyo. Na imekuja katika hadithi ya Uthman ibn Affan akielezea udhu aliyokuwa na utawadha bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu fi sahih. Aliwahi kutawadha mbele ya watu wakiwa wanamtazama, kisha akasema udhu huu niliyotawadha ndivyo namna alivyokuwa anatawadha bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema atakayetawadha mfano wa udhu wangu akaswali rakaa mbili, la yuhadithu nafsahu fihi ma bishay, ndani ya hizo rakaa mbili akawa na khushu'i iliyokamilika, haihadithii nafsi yake kitu chochote nje ya sala. Akiweza kufanya hivyo, Allah atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Kuna watu wanasali kama alivyosema alayhi salatu wasalam, hatoki na swala yao isipokuwa kiasi cha ushuri. Wengine watatoka na thumni, wengine watatoka na khums, wengine wanapata robo ya swala, wengine nusu ya swala, wengine theluthi mbili ya swala, wengine wanapata swala kamili, kwa mujibu wa khushu'u ambayo mtu anayo ndani ya sala, kwa mujibu wa moyo wake ulipokuwa hadhir akiwa yuko ndani ya sala. Na hakika katika vitu vya kupambania ukiwa ndani ya swala ni moyo wako kuwa pamoja na wewe, sababu kuna shetani jamani, anaitwa nani? Yeye kazi yake kuwatoa watu kwenye swala tu. Anaitwa nani?
Anajulikana bwana Khanzab huyu, Khinzab au Khanzab, Khinzab, eh? Huyu bwana kazi yake ni kuwashawishi watu tu wanapokuwa ndani ya sala, hana shughuli zaidi ya hiyo, na kweli anafanikiwa kiasi kikubwa, na mara nyingine anatuteka, hasa tunapowahi salata aljamaa, takbiratul ihram ma'a al-imam, kwa sababu hapa unakuwa una uhakika kwamba wewe imamu akitoa salamu na wewe unatoa naye. Sasa tabu ya nini? Kwa hiyo takbiratul ihram ile Allahu akbar, kuna mwingine tayari yuko nje ya mlango wa msikiti, anakwenda huku kule, hapa pale, atarudi na imamu, imamu akiwa kwenye tahiyatu wakati wa kutoa salamu. Ukimuuliza kaswali rakaa ngapi imamu, atakwambia tu ni nne kwa sababu ya dhuhuri, au tatu kwa sababu maghribi. Lakini ili umpate vizuri, mwambie imamu kwenye rakaa ya kwanza akasoma sura gani. Mnakumbuka aliyosoma imamu leo kwenye hii swala tuloswali sasa hivi? Watu wote watatazama chini ili usinyoshee kidole ujibu. Inawezekana tushasahau, na inawezekana umesahau kwenye rakaa ya pili tu. Sasa hivi kamuda kamekuwa karefu, inawezekana rakaa ya pili ushasahau. Na mara nyingine mpaka imamu mwenyewe ukimuuliza umesoma nini, kashasahau imamu mwenyewe. Nasalullah salam. Kwa hiyo katika maana ya alqunut alkhushu' ni an tusalli biqalbin hadir, uswali kwa moyo ambao upo hadir. Taban katika mambo tunayotakiwa tuyajue, almusalli waqifun baina yaday rabbih, mtu anayeswali ajue amesimama mbele ya Mola wake, anazungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja. Kwa hiyo katika adab, kama unazungumza na Allah ni lazima uwe hadhir, kwa sababu unazungumza na mfalme wa wafalme, mmiliki wa wale wenye kumiliki. Leo lau utaitwa na kiongozi mkubwa yoyote, mfano serikalini, ukawekwa mbele yake, kaa hapa, hebu toa maelezo, kweli moyo wako utakuwa nje na ile sehemu? Hakuna kitu utafikiria zaidi ya yale mazungumzo. Kwa hiyo unaposimama katika sala, fa anta baina yaday Allah, uko mbele ya Allah azza wa jalla. Pambana na nafsi yako, usiende nje ya hapo. Shetani anapambana na wewe, na wewe pambana naye, ili uswali swala iliyokamilika. Na swala hii iliyokamilika ambayo ina khushu'u ndani yake ndiyo swala inayoleta matunda ya sala. Na siku zote ukiona unaswali lakini bado hujakaa sawa, tatizo halipo kwenye swala, tatizo lipo kwako. Na katika tathmini ya kila ibada ni kuangalia yale matunda au tija iliyotajwa kwenye ibada husika. Katika tija za swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kama unaswali lakini bado wewe muongo, unaswali bado mchafu, unaswali bado una hili una lile, na inawezekana khamsa salawat maa aljamaa, kuna sehemu bado unatakiwa uangalie vizuri, sababu katika faida za swala ni kumnyoosha mtu akae sawa sawa. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, khashiina dhalilin, mkiwa na khushu', mkiwa wanyenyekevu mbele ya Allah azza wa jalla. Huku ni kuswali katika hali ya kawaida, au tuseme katika hali ya amani, ndio utakuwa na khushu', utakuwa na unyenyekevu, utaswali swala iliyotimia. Lakini kuna hali nyingine, hali ya hofu na hali ya uoga. Utaratibu ukoje? Allah anatoa maelezo, fa in khiftum, ay fa idha kuntum fi khawfin min aduwin au ghairihi, itakapotokea mpo katika hali ya uoga, ima mnaogopea mashambulizi ya adui au mnaogopea kingine chochote. Na wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala wanasema Allah hapa ametaja hofu bila ya kutaja sababu ya hiyo hofu, ili kila ambacho kinaleta hofu kiwe ni sababu ya hii ruhusa. Mara nyingi inakuwaga ni vita, lakini wamepanua wigo. Inawezekana ukawa katika hali ya hofu kwa sababu tofauti na vita. Una hofu ya kushambuliwa na mnyama mkali, una hofu ya kimbunga au vitu vya mfano huo. Kwa hiyo katika ruhusa hii utahusika. Fa in khiftum, fa idha kuntum fi halati alkhawf, mnapokuwa katika hali ya hofu na uoga, farijalan au rukbana, ay fasallu mashina ala alaqdam au rakibina ala aldawab, swalini mkiwa mnatembea kwa miguu au swalini mkiwa mmepanda juu ya wanyama.
Inawezekana unafukuzwa na adui na muda wa swala unakwenda ukingoni, swali ukiwa unatembea hivyo, au uko juu ya kipando, mfano uko kwenye gari, uko mbugani huko, simba kaja juu anakutimua na muda wa swala umefika, simba hakati tamaa, yuko na wewe, usiache swala. Allah anasema farijalan au rukbana, swalini mkiwa mnatembea kwa miguu au swalini mkiwa mko juu ya vipando vyenu. Na taban hali hii farijalan au rukbana inaonekana zaidi katika aina ya vita walivyokuwa wanapigana masahaba wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni vita ya ana kwa ana, na wanajeshi wanakuwa makundi mawili, wako ambao wanapigana wako juu ya farasi, wako ambao wanapigana wakiwa wanatembea kwa miguu yao. Kwa hiyo vita inaposhtadi na muda wa swala umefika, unaruhusiwa kuswali ukiwa unatembea, unaruhusiwa kuswali ukiwa uko juu ya kipando. Ikitokea sasa hali imekuwa tete, inaweza ikatokea ile dharura iliyomtokea Mtume katika vita vya Khandaq. Bwana Mtume alishughulishwa mpaka akachelewa kuswali swala ya alasiri, akaja ikaiswali kwenye muda wa Maghrib. Hiyo ni hali hatari kwamba hata uko kuswali kwa kutembea pia haiwezekani. Taban watu wanapokuwa katika hali ya hofu, jihadi au mfano wake, wametoka wanaelekea vitani, bado hawajaingia katika hali ya uoga, wataswali katika hali ya kawaida. Ni wasafiri, wataswali raka mbili wakiwa wamepunguza. Wapo katika uwanja wa vita, lakini mashambulizi hayajaanza, wataswali kama vile tulivyoelekezwa katika aya ya 102 kwenye Suratul Nisa. Watajigawa makundi kwa makundi kwenye ile swala ambayo inaitwa salatul khawf. Vita imeshtadi, mapambano yanaendelea, hapo ndo wataswali katika hali hii, farijalan au rukbana, watu waswali wakiwa wanatembea au wakiwa wamepanda juu ya vipando vyao. Na taban uswaliji wa aina hii hakutakuwa na rukuu iliyotimia wala hakutakuwa na sijda iliyotimia. Kila kitu kitasimamiwa na ishara. Kwa hiyo inawezekana unapigana na adui na panga lako, unaswali hapo hapo, Allahu akbar, unaendelea alhamdulillah rabbil alamin. Kwenye kurukuu kichwa tu kidogo hivi unaendelea kupigana, sema Allahu liman hamida. Kwenye kusujudu pia unainamisha kidogo na unaendelea na mapambano. Na taban swala ya aina hii ni vigumu sana kuswaliwa jamaa. Kwa hiyo kila mtu ataswali kivyake vyake, sawaan ameelekea qibla au hajaelekea qibla. Qala al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana ya aya fasallu ala ayi halin kan, swalini katika hali yoyote mtakayokuwa nayo, rijalan au rukbana, mkiwa mko juu ya vipando au mnatembea kwa miguu, yani mustaqbili alqibla wa ghairi mustaqbiliha, sawa sawa mmeelekea qibla au hamjaelekea qibla. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala anatuambia, lamma amara Allah ta'ala bilqiyam lahu fi salati bihali qunut, baada ya Allah kutuamrisha tusimame ndani ya swala tukiwa na hali ya unyenyekevu. Qala wa hadha ala alhalati alghaliba min al-amn wat-tumanina, na swala ya aina hii mara nyingi inakuwa katika hali ya amani na utulivu. Dhakara halata alkhawfi at-tari'a ahyanan, Allah akataja namna ya kuswali katika hali ya uoga ambayo inaweza kutokea. Wabayana, na akabainisha Allah azza wa jalla anna hadhihi alibada la tasqutu anil abdi fi hali, kwamba ibada ya sala haimuondokei mtu katika hali yoyote. Yani mpaka usamehewe ibada ya sala utakuwa huko sawa, akili haiko timamu. Lakini katika ibada ambazo ni ving'ang'anizi ni ibada ya sala. Angalia katika hali ya hofu na hali ya uoga, wanaambiwa msiache kuswali. Swalini mkiwa mnatembea, swalini mkiwa mko juu ya vipando. Kwa hiyo hii inabainisha kwamba hadhihi alibada la tasqutu anil abdi fi hali, haiwezi kumuondokea mja katika hali yoyote. Kisha akaendelea kusema warakhasa liabidihi fi salati rijalan ala alaqdami warkubanan ala alkhayli walibli wa nahwiha. Allah akawaruhusu waja wake waswali Wakiwa wanatembea kwa miguu yao au wako juu ya vipando. Iman wa isharatan birrasi haithu ma tawajjaha, wakitosheka na kuashiria tu kwa vichwa vyao popote watakapoelekea. Anasema hadha qaulul ulama, hii ndiyo kauli ya wanazuoni katika kulibainisha hili. Wa hadhihi hiya salatul fadh, na hii ndiyo swala ya mtu mmoja mmoja. Alladhi qad dayaqahu alkhawfu ala nafsihi, yule ambaye ametingwa na hofu katika nafsi yake na uoga. Fi hali almusayafa, inawezekana uoga huo katika hali ya kushambuliana panga kwa panga. Au min sab'in yatlubuhu, au inawezekana hali hii ya uoga ni kwa mnyama mkali anayemfukuza. Au min aduwin yattabi'uhu, au ni hofu alionayo kwa ajili ya adui pia anayemfuatilia. Au sailin yahmiluhu, au mafuriko ambayo yamembeba. Wabiljumla, kisha akasema al-Imam al-Qurtubi, na kwa ujumla, fakullu amrin yakhafu minhu ala ruhihi fahuwa mubihun ma tadammanathu hadhihi al-aya, kila jambo ambalo linamtia hofu mtu katika nafsi yake basi limebebwa na maana ya aya hii kwamba anaruhusiwa kuswali katika hali yoyote atakayoweza, ili mradi tu muda wa sala usipite. Fa in khiftum, mkiwa mtakuwa katika hali ya hofu na uoga, farijalan au rukbana, mkakosa namna ya kuswali, basi swalini hata mkiwa mnatembea au swalini mkiwa mko juu ya vipando. Taban, hii ni hali ya dharura kama tulivyoeleza, na dharura hii inawezekana ikawa kuna sehemu inaingia tofauti na sehemu ya hofu pia. Kuna watu ambao wana dharura mbalimbali na sheria imewaruhusu kuswali katika hali zinazofanana na hali hizi. Mfano, ukiwa juu ya kipando, ni msafiri, unasafiri kutumia usafiri wa umma na gari haina fursa hapo katikati ya kusimama, labda mkapewa muda wa kuswali na unachelea muda wa swala utakupita, basi unaswali katika hali yoyote ndani ya huo usafiri ulionao. Ukiweza kuswali wima hewallah, ukiweza kuswali kitako hewallah, ili mradi tu muda wa swala usikupite. Wanazuoni wanalitazama hili kwa macho makali kidogo. Wanasema mtu ambaye anapambana katika njia ya Allah, mujahidan fi sabilillah, yuko katika kheri, akifa anakufa shahidi, yuko katika hali ya uoga na hofu, anahofia maisha yake, lakini pamoja na hali zote hizi zilizomzunguka hakuruhusiwa kuacha kuswali. Sasa yule ambaye ni mzima, anaona, anasikia, anatembea na hataki kuswali, huyu udhuru wake utakuwa ni upi mbele ya Allah azza wa jalla? Na tukumbuke wale wababaishaji wote ambao hawataki kufanya ibada, siku ya kiyama watu wa motoni wakiulizwa sababu za kuingia motoni, kitu cha kwanza watakachotaja ni nini? Swala. Hii ambayo wengine wameifanya rahisi kuiacha. Sababu leo kuna Waislamu wamezoeana na Uislamu mpaka swala kwao imekosa umuhimu. Mwingine akipata tu moja kwa siku sio mbaya, akigonga hata magharibi au isha, anaona kama vile kasafisha hizi zote zilizompita adhuhuri na alasiri. Na mwingine inawezekana kashughulishwa na kazi baada al-isha akiwa kwake, akazipiga zote kwa mkupuo hizi, ataanza na dhuhuri, alasiri, maghrib na isha. Niliwahi kuulizwa na mama mmoja, akaniambia, Sheikh, mimi nafanya kazi petrol station, na hapa ninapofanya kazi bosi ni mkali kweli kweli, hatoi hata dakika 5 za swala. Tunaingia kazini asubuhi, tunatoka baada ya isha. Mimi nitaswalije? Ananiuliza mimi nimpatie ruhusa sasa ya kuja kuswali swala 5 muda wa isha. Mimi naitoa wapi hiyo ruhusa? Nikamuuliza kwa mfano tu, kwani mama wewe unalipwa shilingi ngapi? 150,000. Haya, japo sio swali muhimu sana. Nikamwambia sasa 150,000 hii kweli ndio ina thamani, japo hakuna pesa yenye thamani ya Chelewesha swala hii 150,000, mama ndio umeridhika ucheleweshe swala zako uje uswali baada ya isha? 150,000 tu. Sasa baba, maisha magumu, nitafanyaje? Ndio hivyo, tutatafuta riziki, tuna familia. Na kweli watu wengi wanapitia hali kama hizi, na ili wajione wana nafuu, baada ya isha akirudi nyumbani ataswali swala zake zilizompita, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha, ndo aendelee na mengine. Jamani, hamnaga swala za staili hiyo. Na hii kazi ambayo inakunyima ibada, hii kazi haina khairi na wewe. Kazi ambayo inakunyima uhuru wa kufanya ibada, hiyo kazi haina khairi na wewe. Na tunachelea hiyo kazi yako ikawa ndio Mungu wako. Kuna watu Allah Azza wa Jalla amesema wanaabudu pesa, akawatangazia kuangamia. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa watakasa. Ameangamia mja wa dinar, ameangamia mja wa dirham. Kuna watu maisha yao yanaongozwa na pesa zao, kwamba pesa hapa inanitaka niwe kwenye kikao muda wa Ijumaa. Mwenyewe atakwambia kikao muhimu sana. Kwa hiyo anaacha swala ya Ijumaa anakwenda kwenye kikao cha kibiashara. Huyu amekula hasara. Kwa hiyo pesa yake ikaifanya kuwa ndio nini? Ndio Mungu wake. Bora upoteze hako kwa mshahara, kawe kakubwa katakapokuwa, kuliko kupoteza ibada ya as-sala. Sheria haina udhuru mwepesi wa kumpa mtu asiyeswali, yani mpaka upewe udhuru, basi hali yako si hali ya kawaida. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, mkiwa katika hali ya hofu swalini mkiwa mnatembea au mko juu ya vipando. Fa idha amintum, ay fa idha zala alkhawf wa jaa al-amnu, mnaporudi sasa katika hali ya amani, msipitilize. Fa idha amintum, mtakaporudi katika hali ya amani, kama mnyama aliyekuwa na kufukuza ameacha kufukuza, upepo mkali, kimbunga ulichokuona kichelea, mafuriko, hali imerudi kuwa ya kawaida. Fa idha amintum, mtakaporudi katika hali ya amani, fadhkuru llaha, endeleeni kumdhukuru Allah azza wa jalla. Na katika dhikr ni sala. Fadhkuru llaha, mdhukuruni Allah azza wa jalla. Wakafasiri ai maana yake aqimu salatakum kama umirtum, mkirudi katika hali ya amani simamisheni sala kama mlivyoelekezwa. Fatimu ruku'aha wa sujudaha wa qiyamaha wa qu'udaha wa khushu'aha, kamilisheni rukuu, sijda, visimamo na khushuu kwa ukamilifu. Na aya hii ni mfano wa aya ya Allah azza wa jalla, fa idha tuma'nantum faaqimu salah, mtakapokuwa katika hali ya amani simamisheni sala. Hii ndio inatoa kanuni ad-darura tuqaddaru biqadriha, kila dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Kila dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Kile ulichoruhusiwa katika hali ya dharura, hiyo dharura ikiisha, na hiyo ruhusa pia inaisha. Tunaelewana jamani? Allah ameturuhusu kuswali kwa namna ya tofauti tunapokuwa katika hali ya hofu. Tunaporudi tukawa katika hali ya amani, ile ruhusa imemalizika, turudi katika utaratibu wa swala kama ilivyokuwa. Na hii kanuni inaingia katika vitu vingi, kwamba kile ulichoruhusiwa kwa dharura fulani, dharura ikiisha, rudi katika hali yako ya kawaida. Wewe ni msafiri, msafiri ameruhusiwa vitu vingi. Pamoja na vile alivyoruhusiwa ni kuacha kufunga, ni kupunguza swala. Safari ikiisha, na hiyo ruhusa pia imeisha, unarudi katika siyam, unarudi katika kukamilisha as-sala. Nimetaja huu mfano ili nije na nukta muhimu. Nukta ya kwanza katika vitu ambavyo vinawachanganya baadhi ya watu, mfano katika mwezi wa Ramadhani, mtu yuko safarini akaona atumie ruhusa ya kutokufunga. Amefika katika mji wake labda mchana saa 6, saa 7, saa 8 mchana wa Ramadhani.
Huyu safari simeshaisha, anatakiwa afanyeje sasa? Ile ruhusa ya kuacha kufunga muda wake umeshaisha, anafanyaje? Anatakiwa afunge kuanzia muda huo? Taban, kwa sababu funga ni siku nzima, kuanzia alfajiri inapochomoza ya kweli mpaka jua linapozama. Kwa hiyo madamu alianza siku yake akiwa msafiri, akaruhusiwa kuacha kufunga, hiyo ruhusa ni ya siku nzima. Hiyo ruhusa ni ya siku nzima, kwa sababu ibada hii ni ibada iliyoshikana, hakuna nusu. Lakini tahadhari tu, usitembee mtaani mkawa unakula, watu hawataelewa kwa nini unakula, utawafanya wakutilie mashaka. Lakini kwa ule muda ulioingia wewe, umeanza ukiwa kobe, utamaliza ukiwa kobe. Mwingine anauliza, mimi na mke wangu tulikuwa safarini bwana, hatujafunga, tumefika nyumbani mchana mchana siku ya Ramadhani, tunaruhusiwa na kufanya mengine? Nafikiri jibu mnalo, eh? Jibu lipo, kwa sababu nyote hamjafunga, mnaruhusiwa kula, mnaruhusiwa na yale mengine ambayo pia ni ya halali. Fa idha amintum, mtakaporudi katika hali ya amani, fadhkuru llaha, endeleeni kumdhukuru Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na kusali. Kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kama ambavyo Allah azza wa jalla amekufunzeni yale mliokuwa hamyajui. Maana yake mithla ma an'ama alaykum wa hadakum lilimani wa 'allamakum ma yanfa'ukum fi dunya wal akhirah, kama ambavyo Allah amekuneemesheni kwa kuongozeni au kwa kuwaongoza katika iman na kuwafundisha yale ambayo yanawanufaisha katika dunia na akhira. Faqabiluhu bishukri wadhikr, basi zipokeeni hizo neema kwa kumshukuru Allah azza wa jalla na kwa kumdhukuru. Kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, inawezekana haya mlikuwa hamyajui, kwamba mkiwa katika hali ya hofu mnatakiwa mswali hivi, mkiwa katika hali ya amani mnatakiwa mswali hivi. Kwa hiyo mdhukuruni Allah azza wa jalla na mshukuruni Allah azza wa jalla kwa kuwa amekufundisheni mambo ambayo mlikuwa hamyajui. Tusonge mbele angalau tupate aya moja. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofariki miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake. Hapa wanaoambiwa ni wanaume, sababu mwanamume ndio kichwa katika familia, ndio kiongozi katika familia. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaoelekea katika vifo miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, huku nyuma wakaacha wake. Maelekezo ya Allah, wasiyatan liazwajihim, waache wasia kwa ajili ya wake zao. Wasia huu utakuwa unahusu nini? Mataan ila alhauli ghaira ikhraj, kwamba wake zao waendelee kuhudumiwa ndani ya mwaka mzima bila ya kutolewa kwenye makazi waliokuwa wanaishi na waume zao. Aya hii ni miongoni mwa aya zilizokuwa zinafanyiwa kazi kabla ya kufutwa hukumu yake. Hukumu yake imefutwa, na aya hii inazungumzia eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe, na wakati huo eda ilikuwa ni mwaka mzima, na mwanamke akiwa kwenye eda anakaa pale alipokuwa anakaa na mumewe, na mahitajio yote yatatoka kwenye mali iliyoachwa na mumewe, na kama mume hakuwa na mali, ndugu wa mume ndio watakaosimamia huo mwaka mzima. Kama ni nyumba ya kodi watalipa wao kodi, kama ni chakula watatoa wao, matumizi mengine, matibabu, mavazi watatoa wao mwaka mzima. Utaratibu ulikuwa uko hivyo. Kwa hiyo Allah azza wa jalla katika aya hii anawaelekeza wanaume waache wasia kwamba jamani, yeye nikifa, huyu aliyekuwa mke wangu aendelee kubaki hapa na aendelee kuhudumiwa. Kama ni mali yake itumike mali yake, kama hana itatumika mali ya ndugu zake. Ndiyo maana ya aya hii.
Lakini kama tunavyojua aya hii hukumu yake ilikuja kufutwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni baada ya kutajwa utaratibu wa mafungu ya kurithi. Namna ya pili ni kupunguzwa pia eda yenyewe kutoka kwenye mwaka mzima miezi 12 kuja kwenye miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Sababu eda ya mwanamke mfiwa ni miezi 4 na siku 10. Hapo awali ilikuwa ni mwaka mzima. Kwa hiyo Allah akawapunguzia uzito ambao wanawake labda walikuwa wanaupitia, akawapunguzia kile kipindi, baada ya mwaka ikawa miezi 4 na siku 10. Lakini pia badala ya kutumia kwa ujumla mali iliyoachwa na mume, mwanamke atatumia fungu lake katika mirathi ambalo ni moja kati ya mafungu mawili, ima ni robo kama mumewe hakuwa na watoto, au thumni 1/8 kama mume alikuwa na watoto. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, qala al-aktharun, wamesema walio wengi katika wanazuoni, hadhihi al-aya mansukha, aya hii imefutwa hukumu yake, lakini kusomwa bado tunaisoma, na tutakuja kuona muda si mrefu hikma ya hii aya kubaki pamoja na kuwa hukumu yake haipo. Hadhihi al-aya mansukha billati qablaha, aya hii imefutwa katika hukumu na aya iliyoitangulia. Wa hiya qawluhu, na aya hiyo ni maneno ya Allah, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, kwamba wanawake wafiwa watakaa eda miezi 4 na siku 10. Kisha akataja hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari an Ibn Abi Mulaika, anasema qala Ibn Zubair, anasema Ibn Zubair, qultu li Uthman ibn Affan, niliwahi kumwambia Uthman ibn Affan, wakati huo sasa Qur'ani inaandikwa kipindi chake. Anasema Ibn Zubair, niliwahi kumwambia Uthman ibn Affan maneno ya Allah azza wa jalla, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, aya hii ambayo tumeanza kuifasiri, Qad nasakhatha al-aya al-ukhra, aya hii imefutwa na aya nyingine iliyotangulia. Falima taktubuha, kwa nini sasa unaiandika? Si uiache tu, kwa sababu hukumu yake ishafutwa. Qala, akasema Uthman ibn Affan, ya ibn akhi la ughayyiru shay'an minhu min makanihi, mimi siwezi kubadilisha chochote katika Qur'ani kukitoa sehemu yake. Na alichokuwa anakusudia Ibn Zubair kwamba Amirul Mu'minin, aya hii hukumu yake imeshafutwa, badala ya mwanamke kukaa eda mwaka mmoja anakaa eda miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo kuna hikma gani kuendelea kuiandika hii aya katika msahafu wakati hukumu yake haipo? Amirul Mu'minin akamwambia kuandika msahafu ni amrun tawqifiyun, ni jambo ambalo linafuata utaratibu wa sheria. Imeandikwa hii wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, na mimi pia naiandika. Hapa tunapata faida mbili au tatu katika jibu la Uthman ibn Affan. Faida ya kwanza, aya zilivyoratibiwa ndani ya Qur'an, huo utaratibu ni maelekezo ya kisheria. Haifai kuitanguliza iliyocheleweshwa au kuichelewesha iliyotangulizwa, na anayefanya hivyo amekwenda kinyume. Yani hii Suratul Fatiha ina aya ngapi? Aya 7. Aya ya kwanza alhamdulillahi rabbil alamin. Aya mwisho sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sijaanza na bismillah eh? Alhamdulillah ndio aya ya kwanza. Hapa ndo unapata Suratul Fatiha yenye aya 7. Kwa hiyo kama ambavyo kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, inatakiwa isomwe hivyo na anayeandika aandike hivyo pia. Kuna wale wanasema kuna utaratibu wa kusoma Qur'ani kinyume nyume, hiyo itakuwa sio Qur'ani. Mfano Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe ukaanza nyuma huku Lam yalid, sijui utaanzaje, sina uzoefu huo. Yaani ukaanza chini kwenda juu. Hakuna usomaji wa namna hiyo. Ya kwanza iwe ya kwanza, ya pili iwe ya pili, ya tatu iwe ya tatu, katika kusoma na katika kuandika. Allahumma ile ikitokea kwenye kusoma katika namna ya kumtahini mtoto, anza chini njoo juu, kuangalia hifadhi yake ikoje yamkini. Lakini usomaji wa kawaida tunatakiwa twende vile ambavyo aya zimepangiliwa. Hii inaitwa tartibul ayat, kuziratibu aya vile zilivyo ni amrun tawqifiyun. Kuna mlango wa kusahau, hii ni dharura. Alhamdulillahi rabbil alamin, baada ya arrahmanir rahim ukasoma maliki yaumiddin. Kwa kusahau hapa una dharura ya kusahau, lakini kwa maksudi ukabadilisha umekosea, kwamba huyu mtaalamu sana anasoma Qur'ani itakavyo. Hakuna utaalamu huo. Alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin arrahmanir rahim, hakuna Qur'ani hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Na katika yale yanaonyesha kwamba hili jambo linakwenda kwa utaratibu wa sheria, aya hii walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwaja ni aya ambayo hukumu yake imefutwa, na aya iliyofuta hukumu ya aya hii imeitangulia aya hii. Yani katika hali tu ya kawaida tungekuwa tuna khiari ya kupangilia, ilitakiwa aya hii itangulie hii iliyofutwa, alafu ile iliyofuta ndio ije baada ya hii, kwa sababu hata kwenye kuteremka utaratibu unakuwa hivyo kwamba aya iliyofutwa inatangulia, iliyofuta inachelewa. Lakini hapa kwenye kuandika iliyofuta imetangulia, iliyofutwa imechelewa. Lau kana al-amru birra'i wa Uthman ibn Affan, ingetanguliza hii iliyofutwa alafu akaleta ile iliyofuta, lakini kenda kwa utaratibu uliofundishwa na ulioelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili na faida ya pili ambayo haiachani sana na hii tuliyoeleza, kuziratibu aya za Qur'ani katika kuziandika. Tunajua Qur'ani ilipitia hatua kadhaa ya kuandikwa. Hatua ya kwanza iliandikwa wakati wa Mtume, na tabana haikukusanywa kwenye msahafu mmoja, ilikuwa imeandikwa sehemu tofauti tofauti. Hatua ya pili ni wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ambayo iliandikwa kwenye msahafu huu, msahafu mmoja. Taban masahaba kila mtu alikuwa na msahafu wake, yani kila mtu ana sura zake alizoziandika mahala anapojua yeye, lakini msahafu mmoja wa kwanza ulikuwa ni wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na huu ulibaki tu, ulikuwa kwa Abu Bakar, mwisho ukaenda kwa Umar, ukaenda kwa Hafsa. Wakati wa Uthman ibn Affan ukachukuliwa ule msahafu wa awali ulioandikwa wakati wa Abu Bakar Siddiq, zikatengenezwa kopi za misahafu kadhaa, 6 7, ikapelekwa mikoani. Na kukopi wakati ule ulikuwa unaangalia unaandika hivi, sio kama unatia kwenye photocopy alafu unaamrisha tu mashine na hapana. Ilikuwa ni nasku, kwa maana unanukuu aya baada aya. Na msahafu wa kwanza ulikuwa na sababu ya kuandikwa, na hii misahafu mingine wakati wa Uthman ibn Affan nayo pia ilikuwa na sababu ya kuandikwa. Nukta ninayotaka kuisema, ukiangalia uandishi wa Qur'an umekwenda tofauti kabisa na kanuni za imla za lugha ya Kiarabu. Kwenye baadhi ya maneno unaona kuna tofauti kabisa, neno as-sala, neno rahma na maneno mengine mengi yanavyoandikwa ndani ya Qur'an ni tofauti na yanavyoandikwa kwa mujibu wa kanuni ya lugha ya Kiarabu. Ili tusiende mbali, aya tuliyomaliza kuisoma muda si mrefu, waqumu lillahi qanitin. Kwenye misafu utakuta imeandikwa qanitin, hii qaf hakuna alif mbele yake. Sijui misafu yenu imeandikwa hivyo au kuna alif? Hakuna hata kwenye msafu hapo. Ala kulli hal ni mfano ambao nilikuwa najaribu kutoa. Ninachokusudia kusema, wanazuoni hapa wana maelekezo kadhaa Lakini tuchukue mawili. Jambo la kwanza, inapendeza katika kuandika Qur'ani kutumia aina ya uandishi iliyotumiwa na masahaba wakati wa Uthman ibn Affan. Bimaana uiandike Qur'an kama ilivyoandikwa katika msahafu. Sawa sawa. Uiandike yale maneno kama yalivyoandikwa katika nini? Katika msahafu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, zaidi ya hapo, uiandike Qur'ani katika lugha yake ya Qur'an. Lugha ya Qur'an ni lugha gani jamani? Kiarabu. Qur'ani haiandikwi kwa lugha tofauti na lugha ya Kiarabu. Kwanza uandike kwa lugha ya Kiarabu, alafu kwa uandishi uliotumika ndani ya msahafu ambao unaitwa uandishi wa Uthman, Ar-Rasmu al-Uthmani. Na hapo utabaini makosa baadhi ya watu ambao labda wana nia njema lakini wanakosea njia. Siku hizi Qur'ani inaandikwa katika lugha za Kilatini ili wale ambao si Waarabu wenyewe wanahisi kwamba watapata wepesi wa kuisoma Qur'an. Wapo wanaoandika mpaka katika lugha ya Kiswahili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin imeandikwa Kiswahili kwa herufi hizi za Kilatini. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo sio Qur'ani jamani. Hakuna Qur'ani inayoandikwa kwa herufi za Kizungu. Qur'ani inaandikwa kwa herufi za Kiarabu. Kitabatan wa nutqa. Inaandikwa Kiarabu na inatamkwa pia Kiarabu. Na katika makosa makubwa yanayotokea, Qur'ani ikaandikwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, itatamkwa kwa matamshi pia yasiyokuwa ya Kiarabu. Saddiq wala haraj. Sababu kila lugha ina kanuni zake za kutamka. Ukibadilisha tu kwenye uandishi, lazima utabadilika pia kwenye matamshi. Na lugha ya Arabu ni lugha ya Kiarabu ni katika lugha tajiri. Kuna herufi zipo katika lugha ya Kiarabu tu, hakuna lugha nyingine yoyote ambayo ina herufi hizo duniani, hakuna. Na herufi kubwa inayotajwa ni herufi dhad. Dhad ni herufi ya Kiarabu. Hakuna lugha nyingine ambayo ina herufi hii tofauti na lugha ya Kiarabu. Kuna mmoja alinibishia akanambia, Warangi tunayo dhad. Nikamwambia itaje, akanitajia kitu tofauti kabisa, afadhali Waswahili. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja tu, lakini ukifuatilia hiyo misahafu, na kuna kipindi ilishamiri, ilienea kwa wingi sana, wenyewe wanaita si transliteration, kitu kama hivyo, imeharibiwa, imechafuliwa. Kwa hiyo lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, inatakiwa iandikwe kwa lugha rasmi iliyoteremshwa na Allah Azza wa Jalla. Walladhina yatawaffawna minkum, turudi katika chimbuko la mazungumzo yetu, na wale wanaofariki miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, waache wasia kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, kwamba waendelee kuhudumiwa ndani ya mwaka mzima bila ya kutolewa katika majumba yao. Na kama tulivyodukuu maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ni kwamba aya hii imefutwa na aya ambayo imetangulia kabla ya aya hii, lakini kadhalika baada ya kuwa mwanamke naye ameshapangiwa fungu lake la kurithi, akiwa katika eda ya kufiwa atajihudumia kwa fungu lake. Anasema al-Imam al-Qurtubi, dhahaba jama'atun min al-mufassirin fi tawili hadhihi al-aya, wamekwenda wengi katika wafasiri katika kuifasiri aya hii, anna al-mutawaffa anha zawjuha kanat tajlisu fi baiti al-mutawaffa anha hawlan, kwamba ilikuwa hivi mwanamke aliyefiwa anakaa katika ile nyumba iliyokuwa ya mumewe ndani ya mwaka mzima, wayunfaqu alaiha min malihi ma lam takhruj min almanzil, na alikuwa matumizi yake inatoka katika mali ya huyo aliyekuwa mumewe madamu tu hajatoka kwenye hiyo nyumba. Qala thumma nusikha alhawlu bil arba'ati ashhuri wal ashr, kisha eda ya mwaka hii ikafutwa kwa kuwekwa miezi 4 na siku 10. Wa nusikhat nafaqa, na ule utaratibu wa matumizi mwaka mzima nao ukafutwa birrubu'i wa thumuni fi surati nisa, Kwa lile fungu alilopangiwa mwanamke huyu mfiwa katika mirathi, kwamba atarithi robo ya mali au atarithi thumni ya mali. Qala Ibn Abbas wa Qatada wa Dhahhak wa Ibn Zaid wa Rabi'. Haya yameelezwa na Imamu Qatada, Dhahhak, Ibn Zaid na Rabi'. Qala wa fi sukna khilafun lilulama, lakini kuhusiana na makazi kuna ikhtilafu hapa kwa wanazuoni. Katika hikma za aya hii kuendelea kuwepo pamoja na kuwa hukumu yake imefutwa. Katika hikma ambazo wanazitaja wanazuoni, tutaje tu mbili kwa haraka haraka. Hikma ya kwanza kwenye aya hii na aya za mfano wa aya hii, yani ziko aya tofauti na hii ambazo hukumu yake imefutwa, lakini aya bado inasomeka ndani ya Qur'an. Wanasema uwepo wa aya hizi kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo wanataja faida mbili kuu. Faida ya kwanza inakuwa ni fursa ya mtu kupata thawabu kwa kuisoma aya hiyo. Sababu madamu ni aya ipo ndani ya Qur'ani, ukisoma unapata thawabu kama unavyopata thawabu unaposoma aya nyingine. Bikulli harfin ashara, kila herufi moja thawabu 10. Kwa hiyo Allah anatutakia kheri. Hizi aya hukumu zake zimefutwa, lakini bado zinasomeka ili tunaposoma iwe ni fursa ya kujiongezea thawabu. Lakini hikma ya pili wanasema hizi zimebakishwa kama ushahidi, zimebakishwa kama ushahidi kwa binadamu aone hukumu iliyokuwepo awali na uzito wake na ile hukumu mpya iliyopo, ili aone jinsi gani huruma ya Allah Azza wa Jalla ilivyo kwa waja wake na wepesi ambao Allah anawatakia waja wake. Inawezekana mwanamke wa Kiislamu akaleta complain kwamba jamani, miezi 4 na siku 10 kwa subiriwa kitu gani? Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwamba mwanamke mfiwa akae eda miezi 4 na siku 10. Ili ujue umenyanyaswa ni lazima ujue historia yako. Sasa ukiisoma aya hii kwamba hapo mwanzo eda ilikuwa ni mwaka mzima, na hii eda ilikuwa tangu awali fil jahiliya ilikuwa ni mwaka mzima, mwanzo wa Uislamu ikawa mwaka mzima, alafu ikafutwa kwa kubaki miezi 4. Hapo umenyanyaswa au umehurumiwa? Umehurumiwa. Lakini utalijua hili unapoiona kwamba ile aya iliyokuwa inazungumzia hukumu ya awali ipo na unaisoma na ilikuwa inafanyiwa kazi na baadhi ya masahaba wameifanyia kazi. Sasa anayekaa eda mwaka mzima na anayekaa miezi 4 na siku 10, yupi ana nafuu? Huyu wa miezi 4 na siku 10. Ni katika hikma kubwa ambazo wanazitaja wanazuoni, wanasema ili waja wa Allah waone huruma ya Allah kwa waja wake na jinsi gani amewatoa katika hali fulani ambayo labda ilikuwa ni hali ngumu kiasi fulani, akawaleta katika hali nyingine ambayo ina uwepesi fulani na ina urahisi fulani. Mfano mwingine ukija katika suratu Al-Mujadila. Suratu Al-Mujadila kuna mfano wa hiki ambacho tumekielezea katika aya hii. Ngoja nijaribu kuitafuta aya hapa tupate na namba kabisa, itapendeza. Suratul Mujadila aya ya 12 ambayo imefutwa hukumu yake na aya ya 13. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairun lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum faqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allaha wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Mukhtasari wa maana ya aya hizi mbili. Aya ya kwanza hii inatoa maelekezo na baadhi ya masahaba wameifanyia kazi. Ilifika wakati wakapewa maelekezo kwamba yoyote anayetaka kuzungumza na mtume atoe sadaka kabla ya kuzungumza naye. Walikuwa kuna utaratibu huo, una jambo lako unataka kumuuliza mtume, unatanguliza kwanza sadaka. Kama mtume yeye hali sadaka, lakini sadaka itaingia katika mali ya umma. Unatanguliza kwanza sadaka alafu ndio unauliza swali. Inawezekana ilikuwa ni kipindi watu walikuwa wanamsumbua sana, labda ndani ya muda mfupi hiyo hukumu ikafutwa, lakini aya bado ipo inayozungumzia hii hukumu ya awali. Lau ingelikuwa hii hukumu inafanya kazi mpaka leo, jamani, Na sisi tunakula sadaka, sio kama Mtume. Yaani ingekuwa inalipa wewe kutoa fatwa. Lakini watu wangepata tabu ambao hawana hela watamuuliza nani sasa? Maana kila shekhe angeweka dau lake. Mimi mambo ya ndoa fatwa ya robo saa milioni. Alafu wanaafikiana mashehe mkoa mzima kwamba kwenye ndoa wewe swali gumugumu isiwe chini ya milioni. Kuna watu wangekufa wajinga. Allah azza wa jalla kwa kuwatakia khairi waja wake akawaondolea hii hukumu, ikawa sasa kumuuliza mtume ni free. Watu wazingatie tu adabu na heshima na muda rafiki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha, inatupa picha huruma ambayo Allah azza wa jalla anawahurumia waja wake. Ndio maana aya mfano aya hizi zimefutwa hukumu yake, lakini zinaendelea kusomwa ndani ya Qur'an kwa ajili ya mazingatio mbalimbali. Walladhina yatawaffawna minkum, na wale wanaofariki miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, na wakawacha wake, wasiyatan li azwajihim, waache wasia kwa ajili ya wake zao. Na hapa wametajwa na wale wanaofariki, bi maana wanaoelekea kufariki, sababu aliyefariki hawezi kuacha wasia, lakini anaelekea kufariki anaweza kuacha wasia, na kila aliye hai anaelekea kufariki. Kwa hiyo inapendeza kwa wakati huo kuacha wasia kwamba jamani, mimi nikifa na mke huyu yuko hai, basi ataendelea kukaa hapa na ataendelea kuhudumiwa kupitia mali labda niliyoiacha. Walladhina yatawaffawna minkum, na wale ambao wanaelekea kufariki miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, waache wasia kwa ajili ya wake zao. Wasia huu unahusu nini? Mataan ila alhauli ghaira ikhraj, kwamba wake zao au waliokuwa wake zao waendelee kuhudumiwa ndani ya mwaka mzima, ghaira ikhraj, bila ya kutolewa katika makazi waliokuwa wanakaa. Huenda hii nukta ya wasia imekuja kwa wakati huo, labda wanawake walikuwa wananyanyaswa, wanateswa, na katika vitu vilivyokuwa vinaheshimiwa ni pamoja na wasia. Kwa hiyo Allah akawahimiza wanaume, jamani, ili wasinyanyasike hawa mtakaoacha, mnatakiwa muache wasia. Na taban masala ya wasia ni masala ambayo bado yana umuhimu wake mpaka leo. Inawezekana si kwenye hili kwa sababu limeshafutwa, lakini katika kila ambalo liko juu ya mgongo wako na huenda likiharibiwa baada yako, dhima itarudi kwako, unatakiwa uliachie wasia. Na Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza akasema, si haki ya Muislamu kupita siku mbili ana jambo la kuhusia na hajaacha wasia. Abdullah ibn Umar anasema baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema sikuwa nalala isipokuwa wasia wangu uko chini ya mto wangu. Na sisi tuna mambo mengi jamani ya kuhusia, au hatuna? Mengi. Kuna tunaowadai, kuna wanaotudai, lakini kuna mambo mbalimbali ya ajabu familia zetu zinafanya labda baada ya kufariki. Unatakiwa uiachie wasia kabisa. Na mara nyingine kutia msisitizo hata kwa vitu vilivyo wazi, na mimi nikifa mali yangu igawanywe kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Nukta muhimu sana hizi jamani. Huu ni wasia kutoka kwa mja dhaifu Hassan mohammadyn, na usia yafuatayo: nikifa nizikwe kisunna. Ukisema tu nikifa nizikwe kisunna, maana yake hutasafirishwa, hutalazwa, hakuna matanga, vyote hivi vinatoka. Nikifa nizikwe kisunna. Lakini kama utaona ndugu zako hawaelewi hii kisunna, hawaielewi, toa na zile nukta muhimu kabisa. Matanga hapa sitaki. Sawa sawa. Baada ya kusema kisunna, unataja vile vitu ambavyo familia yako ni wakereketwa. Sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Sasa ukiondoka na wasia ule upo, wakifanya ukaidi, maana ukishakufa usemi tena kwamba huyu si ashakufa, sisi ndio wenye ndugu, sisi tunafanya agome sasa kusafirishwa. Wakisafirisha wewe uko mbali kabisa, huhusiki madamu umeshaacha wasia. Ni nukta muhimu sana hii. Nukta ya wasia ni nukta muhimu, na kuna masahaba wengi wamehusia, na wengine wamehusia mpaka namna ya kuzikwa, kwamba wakati mnakwenda kunipeleka kaburini, msinisindikize na hiki, msifanye hivi, msifanye vile, kina Abu Musa al-Ash'ari pamoja na wengine. Kwa hiyo kama masahaba waliacha wasia kipindi ambacho dini bado safi, zama hizi utasemaje jamani? Jinsi mambo yalivyoharibika.
Na katika watu wa kusisitiza kwenye wasia ni pamoja na mkeo. Japo wanawake hawataki kusikia hizi habari, wanaona kama vile wanataka kufa, lakini mpe haya maneno: mke wangu nikifa, pamoja na kuwa nimeandika, lakini 1 2 3 4 5, waambie. Wakigoma shauri zao, lakini waambie. Kwa hiyo hapo umezungumziwa wasia kuhusiana na yule anayeacha mke kwamba huduma zitoke kwenye mali yake, lakini suala la wasia ni suala ambalo lina upana mkubwa kama tunavyotambua hivyo. Na siku hizi hakika katika mambo yaliyopotea ni pamoja na ibada hii ya kuacha wasia, na ni katika sunna zilizohimizwa mno na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, na wale wanaofariki miongoni mwenu na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, waache wasia kwa ajili ya hao waliokuwa wake zao, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, kwamba waendelee kuhudumiwa ndani ya mwaka mzima bila ya kutolewa kwenye makazi yao. Ikiwa watatoka, hukumu itabadilika. Inabadilika kwa namna gani? Aya inazungumzia, tutakuja kuona vipengele hivyo insha Allah taala katika majlisi inayofuata. Inawezekana majlisi ijayo tukapata fursa sasa ya kumalizia aya zote tulizozisoma, lakini leo muda si rafiki, naomba tukomee hapa kwenye wasia wa mume, mkewe akae eda katika nyumba aliyomwacha ndani ya mwaka mmoja, pamoja na kuwa hukumu hiyo tayari imeshafutwa, lakini tunalisoma hili ili kujua uhalisia ulivyokuwa hapo awali. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zilindeni swala zote tano za faradhi pamoja na swala ya kati na kati ambayo ni swala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah mkiwa wanyenyekevu. Fa in khiftum farijalan au rukbana, mkiwa katika hali ya uoga basi swalini itakavyowezekana, mkiwa mnatembea au mko juu ya vipando, mmeelekea qibla au hamjaelekea qibla. Fa idha amintum, mkirudi katika hali ya amani, fadhkurullah, mdhukuruni Allah azza wa jalla kwa ukamilifu, ikiwa ni pamoja na kuswali kwa ukamilifu, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Fanyeni hivyo ikiwa ni namna ya kumshukuru Allah azza wa jalla kama alivyokufunzeni yale ambayo mlikuwa hamyatambui, hamyajui. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, na wale wanaofariki au wanaoelekea kufariki miongoni mwenu na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, basi watoe wasia kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, kwamba waendelee kupata huduma ndani ya mwaka mzima bila ya kutolewa kwenye makazi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.